Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea exclusive na leo tupo na Dudu Baya Konki Master, au si bwana, tupo naye live hapa kupitia Maks Media na lengo letu ni moja tu, kumsikiliza Dudu Baya kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anawasanua wale wote ambao wanataka kufahamu vitu tofauti tofauti, na leo yupo na fact nyingi sana ambazo imekuwa ni bahati kwetu kumtembelea mpaka nyumbani kwake, au si bwana? Lazima mambo vipi?
Karibu sana.
Uko poa kabisa.
Ya, assalamu alaikum.
Alaikum salam. Vipi hali?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana Mambas 24.
Okay.
Yeah.
Konki.
Yeah, we live your life. Yeah, we live your life under God. Tunaishi sisi waga tunaishi chini ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mambo yanaendaje kwa sasa hivi kwenye mziki wa Bongo Flava?
Mziki nauona, lakini mziki wa Bongo Flava naona kama hauna jipya. Ushanielewa? Kwa hiyo inabidi ma producer, ma director, artist wenyewe wafanye kitu kipya. Yaani game kama imepoa, kwa sababu hata sasa hivi ukipita mitaani sehemu yoyote watu wanapenda kusikiliza mziki wa zamani kuliko wa sasa hivi. Kwa hiyo people wameshachoka na mapiano, kwa hiyo wanahitaji staili mpya. Yeah.
Ile miziki yenu sasa hivi ndio inafanya vizuri.
Yeah, ndio inafanya vizuri kila sehemu. Hilo halipingiki. Yaani ukizunguka sehemu yoyote hata new generation wanasikiliza mziki wa zamani, na kila unakopita kila mtu anakwambia huu ndio ulikuwa ni mziki kuliko ambao wanachezewa leo kwenye radio. Kwa hiyo na ndio maana sasa hivi watu wanatembea na Bluetooth. Mtu akifika hata kwenye liquor store, kwenye bar, anaweka ngoma zake, lakini utasikia anapiga mziki wake wa zamani. Na ndio
Tulimsikia Alikiba anasema kwamba kwa sasa hivi yeye kuna ilifika kipindi hataki kutoa hata video kwa sababu akitoa video naona kabisa inafika wakati hapati wale viewers kwa sababu kuna robot hiyo ya sasa hivi anatumika. Kwa nini mambo yale kama haya yalikuwa yamejitokeza?
maana hata mimi juzi hapa kwenye Mambas 24 nimezungumza, mtu asitarajie mimi nitatoa wimbo mpya au video mpya.
Kwa nini?
Naona kwa sababu investment ya wimbo mpya kurekodi studio na mpaka ukashuti video sasa hivi kidunia sasa hivi inacheza kwenye milioni 10. Hiyo milioni 10 ni bora hata nikanunue shamba kubwa alafu nilime na nifuge kuliko kutoa wimbo. Nimezungumza hiyo. Kwa hiyo Watanzania nawaambia mimi mwenyewe, achana na Alikiba, mimi mwenyewe wasitarajie nitatoa wimbo mpya, sababu naona tu kama ni hasara. Ni bora nitaendelea kupiga show kwa nyimbo zangu za zamani. Hapa yenyewe hapa nilipo najiandaa wiki ijayo kuelekea Bukoba na Mtukula. Mtukula ni boda ya Tanzania na Uganda. Kona show kule mpaka Geita, mpaka Musoma, mpaka wapi. So kwa nyimbo zangu tu zile za zamani, nyimbo yangu mimi ya mwisho ni Konki na Rayvanny. Sasa ukirudi nyuma hizo nyimbo zote bado zinafanya vizuri, zikichezwa club zinafanya vizuri. So kwa hiyo inafika hatua game sisi hatuna ziki na wimbo mpya. Zile zile nyimbo tulizozitoa kitambo zinatupa show. Na mziki sasa hivi duniani ni show. Ndio maana angalia kina Ja Rule Marekani, kina Snoop Dogg, kina 50 Cent, hawana nyimbo mpya lakini kila siku wanapiga show. Yeah man, hivyo. Ndio hapo hata Alikiba na maana hiyo. Yeah. Sasa Alikiba anaweza akakosa show kwa nyimbo zake alizozitoa zote.
Hawezi kukosa. Hawezi.
Hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwamba kwa sasa hivi nyimbo za sasa hivi ni kwamba zinahitaji kiasi kikubwa sana cha fedha, lakini ubora ni mdogo.
Yeah, kwa sababu wanaoharibu media ya hapa ni hao ma DJ wetu na watangazaji. Akwambia sasa hivi muziki ni mapiano. Sasa hivi muziki fanya kama Nigeria. Wakati Nigeria mbona wakule hawaambii fanya kama Bongo Flava? Mbona Wasauzi hawaambii fanya kama Bongo Flava? Lakini ni sisi tu fanya kama imba mapiano. Alafu mziki Ni uji, sio Big G. Sasa tunavyosema kama muziki wa Bongo Flava si kama uji. Yaani sasa nyimbo mwezi mmoja tu imesha. Ni sasa umechemsha uji hapa, hata Kimara, Bahari Beach hapa, kufika tu hapo Ubungo ulishapoa. Ndio muziki wa Bongo Flava. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na nyimbo nyingi sana ambazo zinanifanya niendelee kupata show.
Okay.
Yeah.
Ama piano ya sasa hivi ni kama Big G, kama ambavyo unasema kwamba ukitafuna tu kidogo tayari ishakufa. Lakini kipindi hicho chenu ambacho mlikuwa mnatengeneza Bongo Flava ilikuwa Bongo Flava kweli kweli.
Nyimbo inakaa miezi 6
Bado ipo kwenye chati.
kwenye chati, alafu ndio unakuja unatoa nyingine. Hata Alikiba ni mmoja wa wasanii ambao wanatoaga nyimbo miezi 6. Ila hapa katikati alijichanganya na yeye akaanza mara kuimba mapiano. Kwa sisi muziki wetu unaishi. Good music unaendelea kuishi siku zote. Na ndio maana sasa hivi muziki wetu umerudi kwenye chati. Yeah.
Unajivunia kuwa ni msanii wa zamani ambaye ngoma zako bado zinaishi, tofauti na kipindi cha sasa hivi kwamba ungekuwa msanii wa kizazi kipya kama sasa hivi kwamba ngoma zako zisingekuwa zinatamba sana kama kipindi cha kwanza.
Sana sana sana, kwa sababu mimi na hiti nyingi sana, na kupenda mpenzi, cheka kidogo, mashaka, ushanielewa, tentemente, ushanielewa, mkamate mabega, si nini. So najivunia hilo na niko proud. Hata jana nilikuwa somewhere, kila mtu pale anapiga nyimbo za zamani kwenye Bluetooth, ushanielewa. Mtu anapiga nyimbo za kwambia huu ndio ulikuwa. Yaani sasa hivi kila mtu, hata mtoto wa chuo anakwambia huu ndio mziki, sio mziki wa sasa hivi wa kipuzi. Kwa hiyo Watanzania wameshaamka, walishajua kumbe haya mapiano sio mziki. Kwa hiyo wamerudi kwenye mziki wetu sisi sasa. Yeah.
Yes. Unawaambia nini sasa vijana wako, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unawashauri sana wadogo zako wa kizazi kipya ambacho sasa hivi wanaimba mapiano, wana mix na kidogo, unawaambia nini kwa sababu ni legend?
Sio tu wasanii, yani ni kwamba game ya mziki ni industry, ni kiwanda, na kiwanda hakiwezi kuwa na mtu mmoja. Kuanzia ma producers, ma director, ma DJ, watangazaji na wasanii wenyewe, inabidi tuamke, tuwe na mziki wetu. Na ndio maana sasa hivi Tanzania unaona kuna msanii yoyote anaenda kwenye tuzo za kimataifa? Eh? Unaona kuna msanii wa Bongo, nilishawahi kufanya na wewe interview, unaona kuna msanii anaenda kwenye tuzo za kimataifa? Huwezi kwenda kwenye tuzo za kimataifa wakati unaimba mapiano. Wakati wenye mapiano ni wa South Africa wapo, ndio wao watawekwa kwenye tuzo. Huwezi ukaiga Afrobeat ya Nigeria ukaenda kwenye tuzo wakati wenyewe wapo. Watachukuliwa wenye mziki wao. Wewe ni muigaji tu, wewe ni fake. So ma producer, ma director na wasanii, tuna uwezo wa kuwa na mziki wetu. Yaani inawezekana kwa sababu studio tuko nazo.
Okay.
Ila kinachotusumbua kusikia kuna biti katoa Davido, mziki ndio uko hapa. Unasikia kuna South Africa katoa wimbo, mziki ndio uko hapa. Yaani wewe miaka yote ni wa kuiga tu.
Unaiga. Wewe ni kuiga tu, mara mapiano umo, Afrobeat umo.
Umo.
Tukuelewe vipi?
Mziki hauko hivyo. Mfano tu Kenya, Hawaii, ulishawahi kusikia kuna msanii wa Kenya kaimba mapiano? Ulishawahi kusikia msanii wa Uganda kaimba mapiano? Akina Chameleone, akina Bebe wanafanya mziki wao na wanaishi better life na wanauza mziki wao. Shana wa Kenya wanauza mziki wao.
Okay.
Shana vizuri.
Kwa hiyo Watanzania sisi kinachotuponza ni kwamba ma DJ nao wanakwambia fanya huku.
Fanya hapa. Mziki uko hapa. Sababu na Tanzania tuna tatizo la kuwa na watangazaji na ma DJ ambao sio professional. Shana vizuri. Kwa hiyo anataka kupiga mziki anaojisikia yeye. Wakati music ilivyo, mziki unaopenda mimi, wewe Max unapenda mziki mwingine, huyu hapa naye anapenda flavor yake. Ushanielewa? So nisitake mimi mziki unaopenda eti na Max aupende. Haipo hii dunia.
Huwezi kulazimisha kwamba.
Huwezi kulazimisha. Kwa hiyo mziki una matabaka.
Ndio maana kuna R&B, kuna reggae, kuna sweet reggae, kuna dancehall. Ushanielewa vizuri? Kuna bongo flava, si kuna afrobeat, kuna mapiano, kuna nini, kuna genge Kenya. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo music ina matabaka, iko tofauti. Na ndio maana Tanzania unakuta mtu alikuwa anaimba R&B vizuri tu, anaambiwa achana na R&B, imba mazuku. Sisi Tanzania hapo, unajua wewe dogo, tuna wasanii wakali wa R&B. Nikikutajia hapa kuna TID, kuna Q Chief, sawa, Lady Jaydee, Vanessa Mdee, Maua Sama, Bushoke, Banana Zorro. Hawa wote walilazimishwa kutoka kwenye R&B waimbe mazuku. Sasa mziki ni passion. Kama mimi napenda R&B, hata nikiwa jukwani naimba na feel kile kitu sababu kiko moyoni. Lakini mimi sasa hivi ukiniambia we Max mimi niimbe R&B, mimi naiweza.
Huwezi.
Niambie tu mimi niimbe R&B leo, si unanitesa tu.
Nakutesa.
Ushaelewa? Kwa hiyo music iko hivyo. Kwa hiyo kila mtu afanye kutoka moyoni because music is passion. Yeah.
Yes, sawa.